Kuanzia leo, lakini bahati mbaya leo tumekuwa na uzinduzi, najua shughuli yote itakuwa kesho. Kesho wewe ikifika saa 1:30 asubuhi utapata burudani nzuri sana ya magazeti kwanza. Magazeti tunaita kurasa za magazeti na chumvi. Chumvi yuko hapa sasa. Wewe ambaye utakosa kupitia 88.9, basi baada ya muda si mrefu kupitia mitandao ya kijamii clip zile zitakuwa zimeshakufikia mkononi mwako. Siku hizi watu wote wanaingia kwenye mitandao, kwa hiyo tutakufikia, yale utukwepi, kwenye radio utatupata, mitandao ya kijamii tupo, kwenye Wasafi TV pia utatupata. Saa 2 kamili ndio tutakuwa tunaanza Sports Arena na kipindi cha masaa 3 ambacho tutatoka saa 2 kamili mpaka saa 5 asubuhi. Kwa hiyo wewe huna haja ya kwenda kwengine kokote, utapata habari mbalimbali za michezo kupitia Sports Arena, uchambuzi wa kina wa nyumbani na kule ng'ambo na michezo yote. Leo tumekuwa na viongozi wote tumewalika hapa, basketball, riadha mmesahau, Gida Budai tulimwalika, yupo? Yupo pale. Jana alikuwa safarini akaniambia nakuja huko. Naona? Kwa hiyo michezo yote tuko nao hapa. Tukimaliza Sports Arena saa 5, saa 1 usiku tuna kitu kinaitwa Sport Court. Hiyo ni mahakama ya michezo. Yaani huku tumeshamaliza tunaenda kutoa hukumu jioni pale saa 1. Kwa hiyo wewe huna sababu ya kwenda kwengine kokote. Hukumu inatolewa hapa hapa. Kama umeona mabishano yale bado hayajapata, hayajanini, saa 1 tunaendelea na wewe pale. Bila shaka hukumu itapatikana. Kwa hivyo jamani, ndugu zangu, mimi niwaombeni ushirikiano kutoka Shirikisho la Kandanda la Tanzania TFF. TFF wamekuwa wakifanya vizuri sana. Huu mwaka wa pili wa utawala wa Rais Wallace Karia. Mimi nampenda sana Karia, asinichukie, asituchukie. Sisi wakati mwingine watangazaji huwa tunachokonoa vile tunavyochokonoa vile, toka wakati wa Ndolanga vile tunavyochokonoa vile, nia yetu tupate kujua tu kweli tu. Ukitujibu vile basi umejibu bwana vizuri. Hii kitenge iko hivi, kitenge hii ni hii na hii. Kwa hiyo msikilizaji kule anakuwa anajua hili jambo. Kwa hiyo bila shaka sisi zile kutokueleza mambo TFF nini, TFF wamejitahidi, wamefanya vizuri sana. Wamefanya vizuri sana. Riadha wametuangusha kidogo, lazima niseme hili wazi. Gida Budai upo na kumekuwa na mgogoro na tumeueleza juzi wazi wazi hapa kwenye riadha kidogo, na bahati nzuri katibu mkuu amekiri mambo hayapo vizuri katika riadha. Basketball wamefanya vizuri sana, Fares Magesa, hongereni sana Fares bwana, muda wote ukikaa na tuma clip muda wote bwana, leo tumefanya hivi tumefanya hivi, wanaendelea. Kwa hiyo nia yetu sisi kuona michezo yetu inapiga hatua, na tukifanya vizuri sisi manake ndio nchi imefanya vizuri. Kesho kutwa tunakwenda kwenye CHAN ya soka mwaka 2021, twende kwenye CAN. 22 twende kwenye World Cup jamani, kule Qatar, majira ya joto. Najua sasa itakuwa baridi mwezi wa 12. Twendeni kwenye World Cup. Haiwezi kushindikana. Lazima na sisi vyombo vya habari tusapoti pale kwenye mafanikio. TFF tutawasapoti sana, mmefanya kazi nzuri. Timu yetu ya taifa haijatuangusha. Mwalimu Ndaire Gije amekuwa kocha wa muda, ametuvusha, ametupeleka kwenye CHAN. Mimi nakumbuka nilikuwa kwenye CHAN ya mwisho mwaka 2009, tena sijui Mgoi tulikuwa pamoja nakumbuka kule Ivory Coast Abidjan tukiwa na Masimo. Muona bwana, timu yetu ilipambana sana kule. Tulifuzu toka 2009, hatujafuzu CHAN mpaka sasa. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa. Naomba niseme kupitia Sports Arena tutawapa ushirikiano viongozi wa vyama vyote vya michezo, ngumi kina Yasin Abdalla huko, pambaneni, mabondia wetu wanakwenda wanapigwa, tunataka mabondia waende warudi na ushindi. Tena kuna pambano kubwa nimeambiwa linakuja. Kwa hiyo tutumieni tu sisi tueleze wananchi jamani. Kwa hiyo naombeni ushirikiano wenu. Mheshimiwa Waziri, tunakuahidi na sisi hatutakuangusha. Ukitaka lolote lile tuambie, tutatangaza kwa nguvu zote. Tuna Sports Arena na Sports Court, zitumieni. Asanteni sana.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio.
Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony, na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.